Sasa usio unaitoa toa unaangalia.
May you not bring it out.
Nisikilize huko.
Just finish. Listen to me.
Maana kuna watu mnapata leo kodi kwenye hiyo simu. Haleluya.
Because there are people are getting rent today in that phone.
Na hutajua inatoka wapi.
And you won't know where they come from.
Haleluya. Kuna watu huko kwenye simu kuna habari ya kupandishwa cheo. Haleluya.
There are people on the phone, they are getting
Amen.
Kuna habari huko ya kupata kazi.
promotion.
Haleluya.
There is employment.
Amen.
Kuna habari ya kupata neema. Amen.
There is getting grace.
Amen.
Kuna mtu atakutafuta lakini ni mtu wa tofauti. Haleluya.
Someone will look for you, but will be a different
Amen.
Kuna mtu atakutafuta ila ni wa tofauti.
person. Someone will look for you, but it's
Haleluya.
Amen.
Hata kuwa wa kawaida, huyu ni wa tofauti.
a different person. It will not be a normal person.
Amen.
Huyu niliyemwalika ni wa tofauti.
The one who's invited will be
Amen.
Nasema anaenda kukutafuta wewe.
different. And say, I'll go and look
Amen.
Piga kelele, sema amina.
for you. Shout and say amen.
Amen.
Sema imekuwa
Say it is done.
Imekuwa kwa
kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus.
jina la Yesu.
ili nimfanyie Mungu ibada.
For me to do the service of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Aha.
Mstari wa 3. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Anamwambia usiwe na miungu mingine ila
Mimi.
But me.
yani kisiwepo kitu kingine ukakipa nafasi ila mimi tu.
That may not be anything else that you give a chance, but only I.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Katika kitu pekee ambacho Mungu, Biblia imesema huwa kinasababisha wivu wake.
In anything that God that causes his jealousy.
Mungu ni Mungu mwenye wivu. Amen.
Our God is a God of jealousy.
Ila kitu pekee kinachosababisha wivu wake uonekane ni kuona wewe unampa nafasi Mungu mwingine.
But the thing that causes his jealousy to be seen is for him to see you giving a chance to another God.
Unielewa vizuri?
You understand me?
Unielewa vizuri?
You understand me?
Amen.
Ni kuona wewe kuna kitu kina take cover moyo wako kuliko yeye.
It is for him to see anything taking cover.
Hicho ndicho kinasababisha wivu wa Bwana wa majeshi wake ndani.
It's the thing that causes the jealousy.
Haleluya. Inasababisha hasira yake.
It causes his anger.
Mstari wa 4. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbinguni.
Unaona hii mistari miwili anazungumza kitu hicho hicho kimoja.
You see these two verses
Haleluya.
Amen.
Kwamba amri ya kwanza na ya pili zinafanana.
talking about everything.
Amen.
The first and the second commandment are alike.
Usiwe na miungu mingine ila,
Do not have any other gods but me.
Mimi.
anasisitiza amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
He's insisting. Do not make a carved image.
Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni,
Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala usitumikie.
Usivisujudie, maana yake usionyeshe heshima. Haleluya.
Amen.
Unanielewa vizuri?
You understand me?
Amen.
Neno kusujudu sio kuinama tu, ni kuonyesha heshima.
Bowing is not
Haleluya.
Amen.
the bowing down, it's just showing respect.
Usionyeshe heshima
Do not show respect
kwa hivyo vitu,
to those things.
Usivisujudie wala
Wala usivitumikie.
kuvitumikia. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Do not even serve them.
Hapo ndipo anatangaza yeye ni Mungu mwenye nini?
That is where he declares that he's a
Mwenye wivu.
Ukitaka uone wivu wake, abudu kitu.
jealous God. If you want to see his jealousy, worship
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna watu unasumbuliwa na wivu wa Bwana.
something.
Haleluya.
That's why there are people who are tortured by the jealousy of God.
Kuna matatizo unayopitia kwa sababu kuna vitu umeweka kwenye nini?
There are problems that you did because of things that you put.
Leo sema Mungu nisaidie.
Say, God help me.
Mungu nisaidie.
Sema Mungu nisaidie.
Say, God help me.
Mungu nisaidie.
Sema Mungu nisaidie.
Say, God help me.
Mungu nisaidie.
Sema Mungu nisaidie.
Say, God help me.
Mungu nisaidie.
Sema sanamu yoyote
Say, any idol that I
Sanamu yoyote
niliyojichongea
crafted
niliyojichongea
nikaiweka kwenye moyo wangu,
and put it into
nikaiweka kwenye moyo
sema
my heart.
wangu,
siku ya leo
Say, today,
siku ya leo ninaomba
ninaomba iniachilie.
I pray for it to release me.
uniachilie.
Ninaikataa.
I rebuke it.
Kataa.
I reject it.
Ninaikataa sanamu ya aina yoyote,
Kataa. Sanamu ya aina yoyote,
Any kind of idol.
sanamu ya aina yoyote niliyoipa nafasi,
Any kind of idol that I gave a position,
niliyoipa nafasi,
niliyoipa nafasi,
that I gave a position, that
niliyoipa nafasi,
ninayoiheshimu,
I respect,
ninayoiheshimu,
ninayoipa muda,
that I give time,
niliyoipa muda,
niliyo tayari kuiabudu.
that I am ready to worship it.
tayari kuiabudu.
Bwana Yesu,
Ee Bwana
Oh Lord Jesus,
leo
Yesu, leo
I reject it.
naikataa. Sema leo ninatubu,
naikataa,
And today I repent.
leo ninageuka,
Today I turn.
nageuka,
leo ninageuka, ninakataa kwa
Today I turn. I reject.
kataa kwa
jina la Yesu.
In the name of Jesus.
jina la Yesu.
Ninakutaka wewe Bwana
Ninakutaka wewe
I want you, Lord,
na nguvu zako,
na nguvu,
and your power.
wewe uwe Mungu
For you to be God
wewe uwe Mungu
kwenye maisha yangu,
into my life.
kwenye maisha yangu, wewe
wewe uwe Mungu
For you to
uwe Mungu
kwenye maisha yangu,
be God into my life.
kwenye maisha yangu, wewe
wewe uwe Mungu
For you to
uwe
kwenye
be God
Mungu
maisha yangu,
into my life.
kwenye maisha yangu, wewe
wewe uwe Mungu
For you to
uwe Mungu
kwenye
be God
kwenye
familia yangu,
into my family.
familia yangu, wewe
wewe uwe Mungu kwenye
For you to be God
uwe Mungu.
ukoo wangu, kwa jina la Yesu.
into my clan. In the name of Jesus.
Sema amina.
Say amen.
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 Kama wewe unatoa sadaka za kuvunja maagano ya ukoo, amen.
If you're giving sacrifice to break the idols,
Ni muhimu sasa ukajifunza kwenda kwa Mungu, unaiunganisha familia yako na Mungu aliye hai.
it's important for you to go to God and connect your family with the living God.
Hallelujah. Kwamba Mungu ninasimama, ni kweli najua waliabudu miungu mingine, but natubu kwa ajili yao, lakini natamani waunganishwe na Mungu aliye hai.
That God, I know they worship idols, but I repent for them. And I desire for me to connect them in the living God.
Hallelujah. Ayubu alikuwa anawaunganisha watoto wake na Mungu.
Job was connecting his children with God.
Amen. Anajaribu kuwaunganisha na Mungu.
He was trying to connect them with God.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is anyone understanding me?
Unajua ile sadaka ya Yefta
You know the sacrifice of Jephthah?
Mungu alikubali kwa sababu yule mtoto Yefta alikuwa ameshamkabidhisha kwa nani?
God accepted it because that child Jephthah has already,
Familia yake ilikuwa haina Mungu mwingine ila yeye. Hallelujah.
his family had no other God than him.
Manake akitaka chochote wakati wowote dakika yoyote, we are ready to do it.
It means if he wanted anything at any time, wako tayari kukifanya.
Amen. Akitaka niache chochote ili nikamwabudu, ili nikaongee naye, niko tayari.
He said, leave everything for me to worship, for me to talk to. I am ready.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Inua mikono yako juu.
Utawale, utawale tu. Karibu Yesu, utawale,
Ole amashila dayaba. Ewe Bwana, moyo wangu ikachukua nafasi yako, ikachukua nafasi yako, ikachukua upendo wako kwenye moyo wangu.
Nikaiweka kwenye moyo wangu, na ikachukua nafasi yako, ikachukua nafasi yako, ikachukua upendo wako kwenye moyo wangu.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Sema, Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Siku hii ya leo ninatubu kwako, ninaomba rehema, naomba unihurumie, naomba unihurumie, naomba unisamehe kwa damu yako ya thamani.
Siku hii ya leo ninatubu kwako, ninaomba rehema, naomba unihurumie, naomba unihurumie, naomba unisamehe kwa damu yako ya thamani, unisamehe leo, maana umesema unanisamehe kwanza na kisha unaniponya.
Unisamehe leo, maana umesema unanisamehe kwanza, kisha unaniponya. Maana yake dhambi ya kuabudu sanamu, ibada ya sanamu imekuwa kizuizi kwenye moyo wangu.
Maana yake dhambi ya kuabudu sanamu, ibada ya sanamu imekuwa kizuizi kwenye moyo wangu, ninashindwa kukuona, ninashindwa kukuona.
Ninashindwa kukuona, ninashindwa kukuona. Mizimu inapata nafasi, mashetani wanapata nafasi, miungu wanapata nafasi kuharibu maisha yangu, wachawi wanapata nafasi kufunga maisha yangu.
Mizimu inapata nafasi, mashetani yanapata nafasi, miungu inapata nafasi kuharibu maisha yangu, wachawi wanapata nafasi kufunga maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, siku hii ya leo ninaomba rehema, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Ee Bwana Yesu, siku hii ya leo ninaomba rehema, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Nipe mwanzo mpya, nipe mwanzo mpya, nipe mwanzo mpya kwa jina la Yesu.
Nipe mwanzo mpya, nipe mwanzo mpya, nipe mwanzo mpya kwa jina la Yesu, nipe mwanzo mpya.
Nipe mwanzo mpya kwa jina la Yesu.
Kuomba shetani ninalitoesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Out in the name of Jesus. Achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Maisha yako yakae huru kuanzia leo.
Achia mwili wako. Achia ufahamu wako kwa jina la Yesu.
Yakae huru.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Resota ya mandiribush.
Roho yoyote iliyowekwa kwenye roho yoyote ya giza iliyowekwa kwenye moyo wangu, inayoleta uharibifu kwenye maisha yangu, toka achia kwa jina la Yesu.
Iachie kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo hai. Kwa jina la Yesu Kristo hai.
Toka kwenye maisha yangu kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu Kristo hai.
Toka kwenye familia yangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Iachie hatima yako.
Roho ya giza, uchawi na ushirikina, iliyeweka hatima yangu, iliyeweka hatima ya mtoto wangu, aliyeweka kwenye maisha yangu, aliyeweka kwenye ndoa yangu, aliyeweka kwa watoto wangu, toka kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Iachie hatima yako. Hali yoyote ambayo adui. Liamuliwe, liamuliwe, liamuliwe. Toka achia kwa jina la Yesu. Toka achia kwa jina la Yesu.
Toka achia kwa jina la Yesu.
Toka achia kwa jina la Yesu.
Toka achia kwa moto wa Roho Mtakatifu. Toka achia hatima yangu.
Kila ambayo adui ameweka.
Kwa ajili ya kumwabudu, kwa jina la